Unapoingia tu cha, kama hujatumia chochote umtolee nani? Okay. Sasa mafundisho watakatifu namna ya kutokuiba zaka. Jamani, Bwana asifiwe. Namna ya kutokuiba nini? Zaka. Hii pochi yangu, mimi na pochi hapa. Na mimi si mwanadamu kama ninyi, si ndio? Hii pochi ina vyumba viwili hapa. Vyumba, eh? Haina hela. Ina hela. Au umeona karatasi ya njano ina maandishi yangu ya gharama za nini? Sasa kuna pochi, kuna zipo hapa nyuma hapa. Sasa mtu akija kama pasta, hii hapa. Pasta, naomba ukanywe soda. Soda inazoka 10,000. Akinipa hii tayari ni mapato. Sasa ninajua nikichanganya tu huku shetani huwa hachezi mbali. Anaweza akampitisha machinga hapo, akasema shati shati shati. Na sasa ile bana shilingi 3,000 tu hapa imebaki mfukoni. Nikapewa 10,000, mtu mmoja amenihurumia akanipa 10,000. Sasa shetani anakuja anasema shati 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 shati. Unafikiri machinga, kumbe ni pepo limetumwa. Linazengea hiyo ya Mungu iondoke na hiyo nyingine. Sasa mimi nimegundua nikicheza hivyo nitakula ya Mungu. Kwa nikipewa 10,000, 2,000 naichomoa hapa naingiza huku. Hiki chumba chenye zibu nakiitaga patakatifu pa patakatifu. Seka hii kitu kingine. Ni zaka nikipata tu hapo natoma, najua ni wanadamu nitajaribiwa. Kwa nachomoa hata 2,000 naichomeka hapo, nafunga zipu, nasema patakatifu pa patakatifu hapaguswi. Kiingia mtu atakufa huko. Nafunga. Kwa hiyo mtu akija macho anambia bwana sina hela hizi hapa na kwenye nazoonyesha ni za kwangu. Ndicho ambacho Simba walifundishwa. Cha kwanza utakachokipata katika mapato yako mtolee nani? Bwana. Baada ya hapo vinavyokuja vingine kula.